Pentekosti Motomoto Church, karibu nyumba ya makimbilio. Kutana live na Askofu Eliasafi Matayo. Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa.
Usamehe. Yesu alimsamehe mtu aliyemkana. Hebu fikiria mtu anakukana alafu unafufuka, wewe ni mfalme. Hebu fikiria unamkosea mtu ambaye ni amiri jeshi mkuu. Ingekuwa singesema mwiteni, mwiteni, viboko, mwiteni, anafungwa. Ungekuwa ni wewe ungefanya hivyo. Akasema haleluya, hiki ni chombo changu. Ni shetani ambaye alimwekea hofu, akasahau ya kwamba Bwana alimwonyesha, mimi ndiye Masihi, nimemwandalia Galilaya, nimemwandalia Galilaya. Bwana amekuandalia Galilaya. Ndoa yako ni Galilaya, utafika. Biashara yako ni Galilaya, utafika. Watoto wako elimu yao ni Galilaya, watafika. Hakuna atakaye wazuia kwa jina la Yesu. Wakati Yesu hajafa, ni watu watatu tu ambao walikuwa peponi. Watu watatu tu. Wengine wote walikuwa kuzimu. Watu watatu tu walikuwa peponi. Henoko, Musa na nani? Na nani? Na Elia. Watatu tu. Maana Biblia inasema Henoko alitembea na Bwana, na Bwana akamtoa mzima mzima, hakuna kaburi la Henoko. Na Musa Bwana alimtoa, hakuna kaburi la Musa. Wala Musa hakufa. Haujasoma maandiko vizuri. Oh, haleluya. Yeye alichukuliwa na Bwana mzima mzima. Ndio maana katika Yuda neno la Mungu linasema shetani alikutana na malaika anayempeleka Musa peponi, akamzuia. Mikaeli akaintervene, ikawa ni vita. Niachie mimi Musa, Musa ni wa Bwana. Haleluya. Na Elia yeye aliyenyanyuliwa kwa upepo wa kisulisuli. Watu watatu peponi. Unajua Henoko alipofika yuko peke yake anashangaa. Baada ya muda kidogo akamwona Musa. Akamwambia watu wengi tumewacha duniani, niko peke yangu tu. Na wewe umekuja, niambie wewe ulikuwa ni nani? Akamwambia mimi ndimi Mungu wa Farao. Mwanadamu pekee ambaye aliitwa Mungu ni Musa. Unajua hiyo? Utakuwa Mungu kwa nani? Mungu kwa Farao. Nilisikia habari zako. Ni mimi niliyegawanya bahari ya Shamu. Ni mimi niliyewezesha mana ikadondoka kutoka mbinguni. Miaka 40 watu wakala. Sema, hakika wewe ni wa ajabu. Baadaye kidogo wakaiona njama inaingia, nabii wa moto. Kaanza kujitambulisha. Anauliza, na wewe ni nani? Henoko, wewe ulitembea na Mungu? Bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu ni nini? Sema tuko huko peponi. Yaani ningelianzisha hapa hapa moto hapa hapa ungeshuka. Lakini kwa sababu tuko watatu. Kaiulizani Yuda, niliwaambia miaka mitatu mvua haitanyesha, haikunyesha. Na nikasema ni kwa neno langu, hakuna yeyote atakayerudisha mvua. Walishindwa kuniua, maana walijua wakiniua mvua hainyeshi milele. Mimi ndimi Elia. Oh, haleluya. Wakasema njema iache, mvua imekauka, njema iache. Na amesema kwa neno lake, mkimuua zinatulia, mkimuua basi. Wakaendelea kuishi, wakaendelea kuishi. Wakasema jamani, watu watatu dunia nzima, watu watatu. Musa akasema kuna kijana ambaye nilimwachia uongozi, pengine.
Atakuwa Joshua. Wanaendelea kusubiri, muda unapita, wamuone Joshua. Elia akasema Elisha anakuja, maana aliomba mara mbili ya upako nilio nao, kama nilishusha moto huko duniani sijui kulifanyikaje. Elia anawaambia tunamsubiri Elisha, atakuwa ni mtu wa nne. Lakini hata hivyo, sikiliza nikwambie, oh haleluya, wakamsulubisha Yesu. Petro alimkana Yesu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Haijalishi umemkana Yesu mara ngapi, haijalishi umetenda dhambi mara ngapi, Yesu alikwenda msalabani. Biblia yangu inasema mkono wa kulia mwizi, mkono wa kuume mwizi. Oh haleluya! Lililotokea ni nini? Yeye aliyekuwa mkono wa kushoto akasema, nilisikia ukihubiri na watu walikufuata, niliona ukiokoa wengi, niliona ukifufua wafu. Jishushe kutoka msalabani, na sisi tulio juu ya msalaba tunateseka, utushushe. Aliyekuwa mkono wa kulia akamwangalia Yesu kwa mara ya kwanza, akageuza shingo akamwangalia Yesu mara ya pili. Alipomwambia Yesu, alipomwangalia Yesu mara ya tatu, hakuona doa, hakuona kosa, hakuona wa, akasema mimi ni mwizi, mimi nilizulumu, wewe ni mwizi, wewe ulizulumu. Huyu ninaona kuna mwanga wa pekee, ninaona uzima. Akamwambia Yesu, unikumbuke katika ufalme wako. Yesu akamwambia, not tomorrow, not next year, leo hivi, leo hivi utakuwa na mimi peponi, leo hivi, leo hivi utakuwa na mimi Galilaya. Nami natamka, umesubiri sana, sio kesho, leo. Umesubiri sana afya yako, leo. Umesubiri sana ndoa yako, leo. Uchumba wako, leo. Biashara yako, leo. Haijalishi unapanga mipango gani, Yesu anasema hivi leo. Sema hivi leo, sema hivi leo. Oh, haleluya! Yesu akasema imekwisha. Akasema, Baba, wasamehe, wasamehe wote, maana hawajui walitendalo. Ghafla Henoki akaangalia kulia, Musa akaangalia kulia, Elia akaangalia kulia, wakaona njemba wawili wanaingia peponi. Na Yesu alipompeleka peponi, wengine watatu njoni, alipompeleka peponi akamwacha peponi, amempeleka peponi, hawajafika watatu hapa, wengine watatu, huyu ni wanne, akampeleka peponi. Alipofika peponi, sawa, mtachukua majina ya kiume, haina shida, nahitaji wanaume. Oh, haleluya, haleluya. Haya, twende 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 twende. Jina lako nani? Awe sio Elia, Henoko yule, Musa yule, Elia yule. Wewe jina lako nani? Amina, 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 amina. Oh, haleluya. Theolojia inasema alikuwa ni Damas kwa jina. Did you know that? Amen. Kwa hiyo jina lako nani? Hilo nimesema, umelisoma wapi kwenye Biblia? Wewe jina lako nani? Haya, tunashuka peponi. Kawacha peponi. Anzeni kumuuliza, yeye ni nabii nani? Umetenda nini? Oh, haleluya. Amina. Sikiliza nikwambie, wakaanza kujitambulisha. Henoko akamwambia, mimi nilikuwa natembea na Mungu, mimi popote niendapo. Musa akasema, ulisoma zile habari za bahari ya Shamu, ile fimbo inaitwa fimbo ya nani? Ya Musa. Ndiyo mimi. Mwambia karibu kijana, mpe mkono, karibu kijana, umefika huko. Elia akasema, umesoma ile 450 wa bahari walifyekwa? Ni mimi nilifyeka.
Ni mimi nilifyeka, ni mimi nilifyeka. Enoki muulize, Enoki sasa zamu ya Enoki muulize, wewe ni nabii nani? Acha ninajibu mimi. Nabii mwizi. Haleluya! Enoki akamuuliza, wewe ni nabii nani? Akasema nabii mwizi. Enoki akamuuliza Musa na Elisha, hivi Biblia imebadilika? Wezi wanakuja peponi? Akasema okay, tuendelee swali la pili. Ulifanya maajabu gani? Umesikia tuliyoyatenda? Nabii mwizi akasema, kazi yangu ilikuwa ni kubomoa nyumba za watu, ilikuwa ni kuiba, wengine niliwaua nikichukua mali zao. Inawezekanaje umefika hapa? Oh, haleluya! Akawaambia ni habari ya msalaba. Musa, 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 umesahau ya kwamba Yesu alisema kama ulivyoinua nyoka wa shaba jangwani, ndivyo mwana wa Adamu atakavyoinuliwa. Aliniinua, nilikuwa pamoja naye msalabani, nilikuwa pamoja naye msalabani, nikamwangalia, nikajua kuna uzima, nikamwambia unikumbuke. Akaniambia, nenda peponi. Msalaba unakupa kitu usichokistahili. Haijalishi haustahili uzima, pokea uzima. Haustahili furaha, pokea furaha. Haustahili ndoa, pokea ndoa. Haustahili kuinuliwa, pokea kuinuliwa. Amina, amina, amina. Duniani walibaki wanasema, jamaa kaenda wapi? Kaenda wapi? Kaenda wapi? Wao kaenda jehanamu. Maana waliongea wale watatu msalabani, walisema yule mwivi amekwisha. Pengine wabaya wake walifanya sherehe na yeye alikuwa mtu wa nne peponi. Msalaba unakupa kitu ambacho haukustahili. Chochote ambacho wanadamu wanasema haustahili, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Huwezi kumlani aliyebarikiwa, ukimlani unajilani mwenyewe. Huwezi kumchukia anayependwa na Yesu, ukimchukia unapendwa mwenyewe. Bwana mabwana anasema tuonane Galilaya, tuonane Galilaya, tuonane Galilaya. Mtenda miujiza ataendelea kutenda miujiza. Dunia imejaa shida, imejaa magonjwa, imejaa mateso, imejaa huzuni, kwa sababu watu wamesahau habari ya msalaba. Uko mahali hapa unasema wewe ni Mkristo, umewabeba watu katika moyo wako, utakufa kwa presha. Unawahesabia watu makosa Yesu alishafuta. Utamlani, alichukua ng'ombe wangu, aliiba ng'ombe wangu, na mchicha alisomba, alipokea rushwa, kumbe ni mtu wa nne peponi, ni mtu wa nne peponi. Wewe ni nani? Achilia, achilia. Hebu sema na waachilia wote niliowashika, na waachilia wote niliowahukumu kwa jina la Yesu. Kwa mtu mmoja pia alihukumiwa na kijiji kizima. Walikwenda na mabango, mmoja ameshika huko, tumemkuta anazini, mwingine tena anazini kila siku, cha tatu huyu ndio kahaba mkuu, cha nne huyu haelezeki. Wakafika mpaka kwa Yesu. Mnasemaje? Anatakiwa uawe. Kaanza kuandika, Jafari na kosa hili, mtume wewe unakosa hili, wewe uliiba maandazi. Jamaa wakasoma, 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 kila mtu jina lake limeandikwa. Wakaanza wakamwaga. Yesu akamaliza wanawake, wako wapi? Yule mwanamke, wako wapi waliotaka uchinjwe? Hawapo. Yesu hawapo. Ndio kwanza namjua Yesu kwa mara ya kwanza. Akasema hii njembe sijawahi kuiona, hii njembe sijawahi kuiona. Hawapo, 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 hawapo. Tuonane Galilaya, tuonane Galilaya.
Itakuwa na maana yenye furaha na amani ukiuchukua moyo wa Yesu. Msalaba ni upendo, anakualika leo. Acha watu wakunyoshe kidole, wala usirudi nyuma. Wengine wanaacha hata huduma kwa sababu wanasikia maneno ya watu. Yesu ameshakusamehe, Yesu anakutambua. Wandengereko hawa wasikuzuie, Wanyamwezi hawa wasikutoe machozi. Pokea uzima. Ile karama ambayo Bwana aliweka ndani yako hakuna atakayezuia. Baraka ambayo Bwana ameamuru hakuna atakayezuia. Haijalishi ulimkosa nini mtu. Hata wazazi, wakati mwingine watoto wanakataa wazazi, sio baba yao. Unaweza kumkataa hata mtoto wako, lakini Yesu amemkubali, Yesu amemwita. Maisha yetu yanakosa furaha na amani kwa sababu ya kutokujua na kufikiria upendo wa msalaba. Maisha yako ni hakika. Mtu yeyote asikuzuie, baba yako asikuzuie, mama yako asikuzuie, maneno ya watu asikuzuie, wala dhambi isikuzuie, maana Yesu alishinda dhambi. Bwana anakupenda wewe, ni wa thamani sana, wewe ni wa thamani sana. Oh, haleluya, oh, haleluya, oh, haleluya. Yesu ni Ninahitaji nifanye maombi na wewe kwa sababu ya maisha yako na yale yaliyopita katika maisha yako. Usijilaumu kwa matendo yako, wala usirudishwe nyuma kwa yale yanayotokea, yanayosema, yanayopita. Bwana wa mabwana amekushika mkono, hautaanguka. Naye amenituma nikwambie, nenda Galilaya, huko ndiko utakapomwona. Amekutangulia. Alikwenda juu ya msalaba, akasema imekwisha, akasema Baba wasamehe, kila kilichokuzuia kitaachiliwa sasa. Bwana wa mabwana anakwenda kufungua vinywa vya watu, havitanena mabaya, vikinena mabaya vitanena baraka kwako. Sogea mahali hapa wakati tunaendelea na nyimbo. Inanena mema.
Ee Yesu, uliangikwa msalabani, ukachukua dhambi zangu, ukachukua huzuni yangu, ukachukua kukataliwa kwangu. Ee Yesu, niko mbele zako, wewe mwenye mamlaka ya kusamehe, samehe. Ulimwita Petro akuone Galilaya, ninakuja mbele zako, nifike Galilaya, nifike patakatifu pako. E Yesu, iko sehemu ulioniandalia, sehemu ya furaha, sehemu ya amani, sehemu ya kuinuliwa, mahala nitakapofurahi katika maisha yangu. Ninakuja Yesu, tangulia Yesu, ninakuja Yesu, wewe uliyeniokoa, ninakuamini kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu napokea mwito wako, mwito wa uzima, mwito wa uponyaji, mwito wa furaha, mwito wa amani, mwito wa mafanikio, kwa jina la Yesu, amen. Basi omba tulivyo wengi hivi, tamka. Wewe unajua maisha yako. Wakati mnaomba tamka, na yale unayotamka yanapenya mbingu za mbingu, yanapenya mbingu za mbingu. Maneno ya watu yatafutwa, laana za watu za wazazi zitaondolewa, kila vizuizi vitaondolewa, hakuna kitakachosalia. Mwanadamu akitaka kuendelea kufanya analofanya, kusema analosema, yeye atakuwa amefuta, yeye atakuwa amekukaribisha, amekuita Galilaya, anakuweka katika sehemu unayostahili, ndoa unayostahili, watoto unaostahili, elimu inayostahili, biashara inayostahili, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, Bwana wa mabwana, Mfalme wa falme, ninagusa Bwana paji za nyuso za watoto wako. Gusa Yehova, gusa Yehova, gusa Yehova, yeye aliyekukana, Petro aliyekukana, hawa wakumbatie, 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 wakumbatie kwa jina la Yesu, wakumbatie kwa damu ya Mwana-Kondoo, wakumbatie sasa, wakumbatie sasa, ninaomba neema yako, wakumbatie sasa, wakumbatie sasa. Ulishtakiwa Bwana, ulishtakiwa Bwana, ukasema wasamehe, wakumbatie kwa majina yao, wakumbatie kwa majina yao. Imetosha Yehova, imetosha kusema kwao, imetosha kukataliwa kwao, imetosha vita vyao, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, gusa maisha yao, gusa maisha yao, gusa maisha yao. Ninawaachilia, ninawaachilia, ninawaachilia. Uliwaambia wanafunzi wakukute Galilaya, umeandaa Galilaya ya watoto wako hawa, hakuna atakayezuia, hakuna atakayezuia familia zao, nguo zao, huduma zao, ndoa zao, watoto wao, biashara yao. Yeye anayezuia, yeye anayezuia kwa mashitaka, ninayafuta mashitaka, hana mamlaka, hana mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, maneno ya watu yasiyo baraka kwa watoto wako haya ninayafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninafanya vita na naofanya vita na maisha yao na familia zao kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninafuta machozi yao, futa machozi yao, ondoa hukumu zao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Waangalie Galilaya, waangalie Galilaya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, kwa damu ya Mwana-Kondoo ninafanya vita, vita na nguvu za giza, vita na nguvu za kuzimu, vita na nguvu za pepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za pepo, kwa damu ya Mwana-Kondoo ninakuapisha, mwachie mtoto huyu, mwachie mtoto huyu, ninamtoa kuzimu, kuzimu alikofungwa, alikofungwa malaika, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana kutoka mbinguni, kuzimu, kwenye vyumba vya mauti, kwenye vyumba vya mauti, kwa jina la Yesu. Achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia roho yake, kuzimu achilia, kuzimu achilia, kuzimu achilia, kila mashtaka ninayafuta, kila hukumu ninayotoa, kila maneno ninayafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia maisha, achilia maisha, ninakuapisha kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, toka, achilia, toka, achilia, achilia maisha yake, achilia maisha yake. Wewe uliyezuia hautazuia, wewe uliyezuia hautazuia, ninakuhukumu kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yesu anamuita Galilaya, Yesu anamuita Ya msalaba, ninainua juu ya msalaba kila kisichostahili, ninakiachilia, apokee sasa kwa jina la Yesu, apokee sasa kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, madhabahu za kuzimu, anguka, ninang'oa, anguka, ninang'oa, anguka, ninang'oa roho za kuzimu, roho za mauti, roho za matukano, roho za kukataliwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaziondoa, ninazifuta kwa damu ya Mwana-Kondoo. Achilia watu wa Mungu, achilia kanisa la Mungu, achilia maisha yao, wanakwenda Galilaya, wanakwenda nchi ya ahadi, wanakwenda kwenye maisha yao, wanakwenda kwenye hatima yao, hatima ya ufalme, hatima ya amani, hatima ya upendeleo, hatima ya huduma yao, hatima ya uchumba wao, hatima ya ndoa yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza, kila nguvu za kuzimu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu, achilia watoto hao. Haleluya, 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 haleluya. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Mema. Basi ninaomba sasa, Najma yupo Neema, Gladness njoo. Tumemwona Elia, Elia yuko hapa, sio Elia Wilson. Sasa ni wewe
Alikuwa ameenda kwa Nabii Busara.
alienda
Kwa Nabii Busara.
Nabii Busara. Okay, na shida yake ni
Shida yake haelewi, shuleni darasani kwa
haelewi, ufahamu wake umechukuliwa. Okay, na yuko darasa la ngapi?
sasa hivi yuko la tatu.
Yuko darasa la tatu.
La tano.
Umefika hapa kwa sababu unamwamini Yesu. Nimepewa taarifa ya kwamba ulipita jana kwenye Injili na ukasema basi nitakwenda kwenye madhabahu ya Mungu. Ndivyo ilivyo. Basi umwamini Yesu. Mahala walipochukua wakaweka ufahamu wake, malaika wa Bwana watakwenda kurudisha, wataachilia, atasimama, atasoma shule, akili yake na ufahamu wake Najma utarudi. Inanena mema, inanena mema, inanena mema, mema. Yehova, ninalibariki jina lako, nami ninamuinua Gladys, unamjua, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo ninamtoa kwenye mashimo, ninamtoa kwenye mashimo, mashimo ya kuzimu, mashimo ya kipepo, kwa damu ya mwana kondoo, katika vyumba vya mauti, chini ya bahari, chini ya ardhi, kwenye misitu na milima. Bwana wa Bwana, ninamtenga na ukoo, ninamtenga na familia na kila roho za giza. Mungu wa miungu, tangu sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila silaha itakayofanyika juu yake haitafanikiwa, na kila neno litakalotamkwa.
Pentekosti Motomoto Church, karibu nyumba ya makimbilio. Kutana live na Askofu Eliasafi Mathayo. Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa.